Zaidi, na kuwa bora zaidi, na kuwa bora zaidi.
Na kuwa bora zaidi, na kuwa bora zaidi.
Somebody lift up your voice and pray.
Karakatarapokorabadele koramandele kataya ekaratoripokotoza.
Namaliza Aprili kwa ubora zaidi, 10 times better kuliko nilivyoanza, na kuwa mara 10 zaidi ya nilivyoanza, na kuwa mara 10 zaidi ya nilivyoanza, na kuwa mara 10 zaidi, na kuwa mara 10 zaidi.
Namaliza Aprili kwa ubora zaidi katika jina la Yesu Kristo. Namaliza Bwana mwezi wa Aprili kwa ubora zaidi katika jina la Yesu Kristo. Namaliza mwezi huu kwa ubora zaidi katika jina la Yesu. Karatelekata mandele korapokotoza katika jina la Yesu.
Asema Mungu wenu awafanye ninyi mara 1000 zaidi kuliko mlivyokuwa kwanza, awafanye kuwa mara 1000 zaidi.
Karapokorabasekete ekaratarapokora katika jina la Yesu.
May God make you 1,000 better, 1,000 better, 1,000 better, 1,000 better.
Karatele karapokora ekaratele pokoto ekarapokorabasaka karatele kata karapokoto ekarapokotosa emagaratele kato.
Rapakatoraba. Mungu hahitaji miaka, Mungu hahitaji miezi, Mungu hahitaji siku nyingi, anahitaji tu uamini.
Kwa jina la Yesu namaliza mwezi huu nikiwa bora zaidi kwa jina la Yesu.
May God make us 1,000 better, 1,000 better, better than the beginning, better than the beginning.
Namaliza mwezi huu nikiwa bora zaidi kwa jina la Yesu. Namaliza nikiwa bora zaidi kwa jina la Yesu.
Shapakatoraba ratapakato.
Namaliza mwezi huu nikiwa bora zaidi kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa kwa Bwana, naanza kutangaza
Namaliza mwezi huu nikiwa bora zaidi kwa jina la Yesu. Namaliza mwezi huu nikiwa bora zaidi kwa jina la Yesu Kristo, bora kuliko nilivyoanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
I like scriptures. Napenda Mungu anavyosemaga. Hallelujah. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 10 na 11.
Amen.
Haya ni maombi ambayo haya ni maandiko ambayo unatakiwa uyashike toka moyoni. Mstari wa 10 na 11. Angalia. Tusome kwa pamoja, 1 2, let's go, tusome. Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni mmekuwa leo mfano wa nini? Wa nyota za wapi?
Za mbinguni.
Kwa wingi. Mstari wa 11, Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye ninyi kuwa wengi mara ngapi? Mara 1000 kuliko mlivyo, na kuwabariki kama alivyowaahidi. Can you see that? Unaweza kaona hili, unalipenda, unalifurahia. Anasema kwamba Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni mmekuwa leo mfano wa nini? Wa nyota. Star. Star. We are stars. We are superstars. Sisi ni nyota. Anasema amewafanya mfano wa nyota. Na mfano wa nyota sio tu kwa wingi, lakini pia kwa kung'aa. You shine like star. Shining like stars. Shining like stars. Utamaliza Aprili ukiwa unang'aa zaidi kwa jina la Yesu. Naomba nisikie amen kutoka kwa mtu fulani. Nasema unamaliza ashakatonda bakataya. Unamaliza Aprili ukiwa unang'aa zaidi kuliko mwanzoni katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana.
Amen.
Utaongezeka sana. Japokuwa ulianza mwezi uelewi, lakini maandiko yanasema amewafanya kuwa wengi mfano wa nyota za angani kwa wingi. So mfano wa nyota kwa kung'aa na mfano wa nyota kwa wingi, utamaliza ukiwa na wingi.
Amen.
Asema Bwana Mungu wa baba zenu awafanye ninyi kuwa wengi mara 1000 kuliko mlivyo sasa. God can make you 1,000 better. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nifanye mara 1000 zaidi kuliko nilivyo sasa.
Baba, kwa jina la Yesu, nifanye mara elfu zaidi kuliko nilivyo sasa.
Ninapomaliza mwezi huu, nifanye mara 1000 zaidi, nifanye mara 1000 zaidi.
Napomaliza mwezi huu, nifanye mara elfu zaidi, nifanye mara elfu zaidi.
Maana kwa Mungu siku moja ni kama siku 1000, na siku 1000 ni kama siku moja mbele za Bwana.
Maana kwa Mungu siku moja ni kama siku elfu, na siku elfu na kama siku moja mbele za Bwana.
Nifanye kuwa mara 10, mara 1000 zaidi, nifanye kuwa mara 1000 zaidi, nifanye kuwa mara 1000 zaidi, nifanye kuwa mara 1000 zaidi.
Nifanye kuwa mara elfu zaidi, nifanye kuwa mara elfu zaidi, nifanye kuwa mara elfu zaidi, nifanye kuwa mara elfu zaidi.
Imebaki siku moja, hii siku moja iwe sawa na siku 1000, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Imebaki siku moja, hii siku moja iwe sawa na siku elfu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Sema tena Baba, katika jina la Yesu, nifanye mara 1000 zaidi kuliko nilivyoanza Aprili, kuliko nilivyoanza Aprili, nifanye mara 1000 zaidi.
Baba, katika jina la Yesu, nifanye mara elfu zaidi kuliko nilivyoanza Aprili, kuliko nilivyoanza Aprili, nifanye mara elfu zaidi katika jina la Yesu.
Someone is praying. Mtu fulani anaomba, mtu fulani anang'ang'ana.
Baba, nifanye kuwa mara elfu zaidi katika jina la Yesu, nifanye kuwa mara elfu zaidi, nifanye kuwa mara elfu.
Someone is interceding. Someone is praying. Someone is praying. Someone is praying. Make this church go 1,000 better, 1,000 better.
Mara 1000 zaidi. Lifanye kanisa hili kimafunuo kwa shauku, mara 10 zaidi, mara 100 zaidi, mara 1000 zaidi. Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, Baba nifanye kwa mara elfu zaidi.
Kama kuna watu wa kuomba, yuko Mungu wa kujibu.
Baba nifanye kwa mara elfu
Kama kuna watu wa kuomba, yuko Jehova anayejibu.
Kristo, nifanye
Yeye ajibuye kwa moto ndio Mungu wetu.
kwa mara
The God that answers by fire is our God. The God that answers by fire. Answering by fire means answering with speed. Answering with fire means answering with power. Kujibu kwa moto ni kujibu kwa kasi. Kujibu kwa moto ni kujibu kwa power, kwa nguvu. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Na nguvu, power means ability to do something. Power means ability to do something. Mungu ajibuye, afanye ajibuye kwa moto. That is our God. That is our God. Huyo ndiye Mungu wetu. Huyo ndiye Jehova wetu. Huyo ndiye baba yetu. Huyo ndiye baba yetu. Inua sauti yako sasa. Baba, tunakushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Asante Jehova. Amen.
Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe na tukae. Mungu asikie kuomba kwako na Mungu amejibu maombi yako. Tarajia udhihirisho wa maombi yako katika jina la Yesu. Moja kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya ni kudharau maombi yako. Never despise your prayers. Kamwe usiyadharau nini? Maombi yako. Maombi yako ndio tumaini lako. Maombi yako ndio ujasiri wako. Maombi yako ndio nguvu zako. Never despise your prayers. Pamoja na kukataa kudharau maombi yako. Sema mimi sidharau maombi yangu. Najua na wewe pia udharau maombi yako. Sema baba adharau maombi yake. So sisi pia hatupaswi kudharau maombi yetu. So never despise your prayers. So unapoondoka hapa, tegemea viwango vya mara elfu. Maana yake ni nini? Anything can happen. Chochote kile chaweza kutokea. Tarajia chochote kile chaweza kutokea. Anything. Kwa Mungu, Mungu afungwi na muda. Alikuwepo kabla ya muda. He can override time. Anaweza akapita juu ya muda. God can override time. God can override distances. Mungu anaweza akashinda nyakati. So kwa Mungu wetu anything can happen anytime. Anaweza akamtumia yoyote yule. Maandiko Yesu alisema Mungu anaweza akainua mawe haya na kutoka kwenye mawe haya akayafanya kuwa watoto wa Ibrahimu. God can make stones to be sons. Yesu anasema ninyi msiponiimbia nitayaambia mawe yafanyaje? Ushasoma ile andiko? Mbona kama unababaika? Mawe yafanyaje? Yaimbe, yasifu. That means God can speak to stones. Mungu anaweza kasema na mawe na mawe akasikia. Mungu anaweza akatengeneza mawe yakawa watoto. Alitengeneza vumbi, unajua. Mwanadamu ni matokeo ya mavumbi. Hata sio udongo, mavumbi. Udongo somehow ni substance. Mavumbi. Wangapi hapa wanatumia wana kazi na mavumbi? Kwamba mimi huwa natumiaga mavumbi. Mavumbi hayana kazi. But man came out of dust. So anaweza akazalisha mtu kutoka kwenye mawe. Anaweza akazalisha sifa kutoka kwenye mawe. Out of these stones can call out sons and those that can praise him. Nasema nini jioni leo? Usijidharau. Usijidharau. This is your time. Haya ni majira yako. Mungu anaweza kafanya chochote wakati wote. Na nini utarajie? Kipindi hiki cha siku 40 za ufufuo. Tupo kwenye siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye siku 40. Na leo Bwana Yesu asifiwe ni siku ya ngapi? Siku ya 10. This is our 10th day of resurrection. Now, siku 40, kitabu cha Matendo ya Mitume 1 na ule mstari wa 3 asema ambaye alijidhihirisha kwao. Anasema wale aliowadhihirishia nafsi yake Kwa dalili nyingi. Kwa sababu tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba by infallible proofs, kwa dalili zisizokanika baada ya kuteswa kwake. Yes, asema whom to whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs, being seen of them how many days? 40 days, and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. 40 days. Alikuwa anafanya nini? He was appearing unto them. He was manifesting. Alikuwa akiwatokea. Akiwatokea muda wa siku 40. Yaani anatokea leo, anatokea baadaye, anatokea kesho, wanapofua anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokuwa wamejifungia ndani anawatokea. Wanapokuwa wanaenda shambani, walikuwa wanaenda Emau, maandiko yanasema akatokea katikati yao na kaanza kuungana nao kwenye safari. Na wakawa wanaongea, wanabishana. Mmesikia hata leo asubuhi tumeambiwa kwamba kaburi lake liko wazi, na wametushtua kwamba hayuko kaburini. Yesu akawasikiliza. Baadaye maandiko yanatuambia akawafungulia akili yao na wakaanza kuelewa maandiko. Na wakasema hivi, aliposema nasi mioyo yetu haikuwaka? So 40 days are the days of fire. Siku 40 ni siku za moto. Ni siku ambazo you are not supposed to be cold. Kuna watu bado tu Pasaka wamekusha poa. Kiuhalisi kwao Pasaka ni Easter camp. Yaani ukiondoa Easter camp hakuna moto tena. Wao Pasaka ni sherehe, ni pilau. Wao Pasaka ni kula, baada ya chakula wanakula dessert. Nenda hapo sasa tumesherehekea Pasaka. Pasaka is more than that. Pasaka means burning for God, burning for Jesus, burning for his resurrection. Pasaka manake ni moyo wako kuwaka kwa ajili ya Bwana, moyo wako kuamka. Asema je, alipokuwa anazungumza nasi hivi kweli mioyo yetu ilikuwa hatuwaki? Mwingine anasema oh, asema mimi sio moyo tu, hata miguu. Mwingine akasema yani mimi alipokuwa anasema nami huku ndani kulikuwa kama kumefungwa moto. Huku ndani kulikuwa kama vile kuna moto umefungwa, nami nimeshindwa kabisa kutulia. After resurrection something must resurrect. Baada ya uamsho mambo fulani lazima yaamke. Baada ya uamsho shauku fulani ndani lazima iamke. Baada ya uamsho njaa ya Bwana inapaswa kuamka. Baada ya ufufuo kitu fulani ndani very spectacular must arise. Anasema kama Kristo alivyofufuka na afi tena, anasema ndivyo unavyopaswa kuwa. So we are in the 40 days of power. Ndio anasema 40 days of power. Na nini utarajie basi? Tarajia mahusiano yako na Roho kuimarika. Tarajia mahusiano yako na Roho Mtakatifu kuimarika. Na mtauliza Roho Mtakatifu ni nani? Na uwezi ukawa na mahusiano na mtu usiyemjua. Kama mimi najua nina mchumba, anaitwa nani? Hata sijui jina lake. Anatokea wapi? Hivi sio hivi anasema anatokea wapi? Nimesahau. Okay. Amesemaje? Alafu kuna kitu aliniambia afu nimeshasahau. Alafu jua simjui vizuri. Lakini mtu ameniambia ananipenda. Usije ukapendwa na jini. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa na mahusiano na mtu usiyomjua. You cannot intensify your relationship with the Holy Spirit if you don't know him. Kama umjui, kama umfahamu. Mahusiano yako na Roho Mtakatifu yanaanza kwenye kumjua. Roho Mtakatifu usiyomjua utamtumia vibaya. Sikiza hili. Roho Mtakatifu usiyomjua utamzimisha. Roho Mtakatifu usiyomjua utamdanganya. Roho Mtakatifu usiyomjua utamkufuru. Na Roho Mtakatifu usiyomjua unaweza ukampinga. So unahitaji kumjua Roho Mtakatifu ili ujenge mahusiano naye. In these 40 days of prayer, 40 days of resurrection, Matamanio yako ni umjue Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu ni nani? Anakuja kwangu kufanya nini? Yeye ni nini? Watu wengi wanadhani Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Wengine wanadhani Roho Mtakatifu ni kuanguka. Akianguka alijaa Roho Mtakatifu. It's very true kwamba kuna namna ambavyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikikujaa inakuendesha. Inakuwa ni mzigo mzito, but sio Roho Mtakatifu sio kuanguka chini. The Holy Spirit is not falling down. Roho Mtakatifu sio kuanguka. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu ni nani ambaye unatakiwa kumjua ili ujenge mahusiano naye? Namba John anataka ufahamu tu kama Roho Mtakatifu ni Roho ya Kristo. Ni nani? Ni nani? Ni Roho wa Kristo. Ni Roho wa Kristo. He is the Spirit of Christ. Ni Roho wa Kristo. Yeye ni Roho wa Kristo. Angalia kitabu cha Warumi sura 8 na ule mstari wa 6. Warumi sura 8. So mfahamu kama Roho wa Kristo na ndiye aliyemfufua Kristo. Angalia, anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Now, anasema kwamba lakini kama mtu hana Roho wa Kristo, huyo si wake. If anyone does not have the Spirit of Christ, he is not of him. Anasema kama mtu yoyote, Bwana Yesu asifiwe, hana roho ya Kristo, huyo mtu si wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante. Asema lakini, asante, mstari wa 9. Asema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamwendeshwi na mwili. Maamuzi mnayofanya sio matokeo ya mwili. Aufanye tena vitu kwa sababu unaona vitu fulani. Anasema bali ninyi hamfuati mwili, bali mnaifuata Roho kama mjui. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho, capital R, asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Maana yake ni kwamba aweza kaendeshwa na Kristo. Mtu asipokuwa na Roho wa Kristo amekuwa disconnected, ndio maana yake. Mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huko ndani hakuna luku. Luku ndio inayokuunganisha wewe na TANESCO. So kama huna luku, then no matter umefunga mataa mangapi huko ndani, hayatawaka. You need a connection. Na hao TANESCO wanakupatia kichombo kimoja cha kuingizia namba. Asema if anyone, kama mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wa Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Ni Roho wa nani? Roho wa Kristo. Na Roho wa Kristo ndiyo yule aliyomsaidia Kristo. Warumi 8:11 asema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Roho ya Kristo. So the Spirit of God is the Spirit of Christ. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. So anakusaidia kama alivyomsaidia Kristo. Anakuendesha kama alivyomuendesha Kristo. Asema na mara the Spirit drove Christ to the wilderness. Mara hiyo hiyo Roho akamwendesha Yesu akampeleka wapi? Jangwani, mahali ambako angalifunga na kuomba kwa siku 40. Hakuenda kwa sababu alitaka, alienda kwa sababu alipelekeshwa. When the Spirit of Christ is in you, atakupelekesha. Bwana Yesu asifiwe. Na Luka 4:1, na tunatafutia kitabu cha Marko, I think anazungumza vizuri zaidi hii. Anasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani.
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Aliongozwa na Roho, yani alipelekeshwa na Roho. Yesu anataka arudi kwenda kumwangalia rafiki yake, Roho anamwambia endelea kaka, endelea, nenda. Lakini mbona nimefunga siku 3? Anasema endelea. Siku ya 5 endelea. That's why it is very impossible to fast without the Spirit. Utachoka. Nafahamu wale wenzetu wanaofungaga siku 30 tu, lakini ukiona jinsi walivyochoka. Na wanaamkaga unajua usiku kula, unajua. Usiku wanaamka kula, daku wanaita. Na wanafunga. Ukiwakuta saa 4 mdomo unanuka kila mahali, yani kwamba wamechoka. Why? Ni kwa sababu ya spirit. Anasema ni roho ndio atiaye uzima, mwili haufaidi kitu. Angalia hii Marko 1:12 sana. Anasema mara roho akamtoa aende nyikani. Na nipate King James, and then nipate NLT. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mara roho akamtoa aende nyikani. Roho wa Kristo akamtoa akampelekesha. Anasema and immediately the Spirit driveth him. The Spirit drove him into the wilderness. Wangapi mnafahamu gari? Gari liko pale, haliwezi likaenda nyumbani na kurudi hapa. Lazima mtu aliendeshe. Maandiko yanasema na Roho akafanyaje? Akamuendesha. Hebu tuone NLT. Anasema na Roho akasema and the voice. Anasema immediately the Spirit, the Holy Spirit forced him out into the wilderness. He did what? Alifanyaje? He forced him out. And immediately the Holy Spirit, who is the Spirit of Christ, forced him. My friend, huwezi ukawa na Roho Mtakatifu afu ukawa umepoa poa. Kuna mambo fulani utafanya by the force of the Spirit. By the force. Anasema, and the Spirit, that is the Holy Spirit, forced him. Kuna vitu unafanya under the influence of the Spirit. And that influence inakusukuma, inakulazimisha, inafanya vitu ambavyo hukupanga kufanya. He forced. Yesu alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi. Kilichomtofautisha Yesu Kristo na sisi ni Roho. You are so much attentive to the Spirit. Na Roho akafanyaje? Alimlazimisha. Kuforce. Kuforce kupenda, kuforce kwenda kufunga. Wewe unasema kwamba mimi kufunga mpaka kweli najisikia. Utajisikia. Kufunga utajisikia. Kufunga utajisikia. Kufanya mambo ya Mungu hutajisikia. You must be forced. You must be forced. So hii ni Roho ya Kristo. Yesu alisaidiwa kwa kutumiwa wasaidizi wa hatima kwa hii Roho. Roho ilimsukuma yeye na ikawasukuma watu. Bwana Yesu asifiwe. Now, usipojua namna kuhusiana naye, kuna mambo kadhaa ambayo utayaona. Namba moja, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba unaweza ukamdanganya Roho Mtakatifu. Unaweza ukamdanganya Roho Mtakatifu. Yeye ni Roho wa Kristo, yeye ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. He is the Spirit of God. Unaweza ukamdanganya. Unaweza ukamzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi maishani mwako. Kwa namna gani? Kwa kumdanganya. Epuka kumdanganya Roho Mtakatifu. Epuka kumdanganya. Ulichoahidi kwa Mungu timiza. Usipotimiza ulichomwahidi Mungu, unachokifanya unamdanganya Roho Mtakatifu. Nakumbuka Anania na Safira waliahidi kitu alafu hawakufanya. Watu walidhani kwamba tu wameahidi kanisa. Maandiko yanasema Petro akasema, kwa nini ukuogopa wewe kumdanganya Roho Mtakatifu? Anasema hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. So epuka kumdanganya Roho Mtakatifu. Namba mbili, unaweza ukamzuia kwa kumpinga. Kumpinga. Anakuambia lakini unamkatalia. Anakuambia oya, hii simu uliweka hapo utaisahau. Unasema hapana, mimi sio mjinga kiasi hicho. Unajua mimi niko mwaka wa 3 chuo. Alafu mimi nilipataga A, nilipataga division 1 ya PSM. Mimi na akili unajua, ni sawa simu hapa. Kabisa hii simu siwezi kuisahau. Unampinga.
Then utakuja kugundua kwamba umeshafika nyumbani ndio unakumbuka, hey, kumbe ile simu nimeacha pale restaurant. Unampinga kwa kumkatalia alichokuambia. Unampinga kwa mazoea zoea. Yaani anakuambia kitu unasema ah, hapana bwana. Roho Mtakatifu hapana bwana. Kwanza tumeambiwa kwamba tushirikiane na Roho Mtakatifu ni rafiki. So unamkatalia Roho Mtakatifu. Kwenye Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51 unamkatalia. Lakini pia unaweza kumzuia Roho Mtakatifu kwa kumkufuru. Unapuuza shuhuda na matendo ya Mungu. Angalia. Okay? Asema enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo yenu wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi hivyo hivyo mnampinga Roho Mtakatifu. Yaani anasema kitu afu mnapinga, anasema hapana, hapana. Sisi hatusema, sisi kanisa letu hatusema, hatufundishwagi hivi. Sikiliza mafundi, kanisa letu ambalo alikufundisha Biblia, kimbia. Sasa hapana. Yaani unafunuliwa kabisa neno, akisema hapana, hapana. Baba akusemaga hivi. Baba ndio akusema hivi, lakini maandiko yanasemaje? Usimpinge Roho Mtakatifu. Namba tatu, unaweza kumzuia Roho Mtakatifu usio na ushirika naye mzuri kwa kumkufuru. Unakufuruje? Unapuuza shuhuda. Matendo ya Mungu unaichukulia kimchezo mchezo. Mtu anakuambia Mungu amenibariki, anasema hamna, ameongwa huyu. Mtu anasema jamani, namtukuza Mungu bwana, nimepandishwa cheo, anasema hamna. Cheo wapi? Huyu dada huyu amehongwa. Namshukuru Mungu nimepata mauzo mengi, anasema hapana, mwizi huyu dada. Ukizoea zoea kupinga pinga matendo ya Mungu na kufuru, usipinge. Wewe kama mtu akikudanganya, macha yeye akudanganye, lakini never usiingie kwenye mtego wa kumpinga Roho Mtakatifu, wa kumkufuru Roho Mtakatifu. Unamkufuruje? Pale unaposikia shuhuda unasema hapana, ujinga tu, ujinga tu. Kuna vitu ambavyo kama hujavielewa kaa kimya, sawa eh? Kuna watu tutasikia jinsi wanavyozungumzia vibaya anointing oil, mpaka unasema hawa jamaa wana roho wa Mungu kweli? Sasa hakuna ulazima. Kuna vitu vingi vya kufundisha kwenye maandiko humu. Yaani ibada yako nzima hii tunafundisha leo wajue manabii wa uongo. Ukitaka kujua manabii wa uongo namba moja, anatumia mafuta. Yale mafuta yanatoka kuzimu yale. Yale mafuta ni ya maiti. Come on. Hii Biblia nzima. Ndio maana unaongoza mazuzu kanisani. No, this Bible is too loaded. Na ukiwa na roho wa Mungu kuna vitu ambavyo kama vijui utazungumzia. Mimi kuna message siwezi sifundishi. Why? Kuna zingine Bwana amenipatia. Yaani japo nianze kufundisha kwa habari ya vilemba kichwani. Yaani nianze kufundisha kwa habari ya kuvaa vilemba kichwani. Alafu nianze kuponda watu wanavaa vilemba. For God's sake. Kuna mambo mengi ambayo nakimbizana nayo. Stick on your assignment. Stick on what God has told you to do. Na mara nyingi watumishi wengi wa Mungu wako nje ya Mungu. Kwa nini? Wamekufuru. Wamekufuruje? Anamwona mtu anampaka matope mtu, anasema hamna, uchawi ule, ule uchawi, ule uchawi. Huyu mtumishi wangu mchawi huyu. Unajua kama ni uchawi. Mungu akamwambia, simama na mambo yako, nenda mbele kaka. Bwana Yesu asifiwe. So unamkufuru Mtakatifu unapoanza kufundisha mafundisho ya uongo. Just kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya umpendi mtu, kwa unafundisha mafundisho ya uongo. Mtu fulani amehubiri jambo fulani, unamtafutia ka ujumbe kakumjibu. Watumishi wana kazi. Yaani kasikia mtu kafundisha ujumbe fulani, hapa upendi pastor. Sasa naye anaandaa ka ujumbe kakujibu. Alafu sasa anapojibu mpaka anapitiliza. Sema hamna, hawachawi hao. Yaani kisa tu kwamba mtumishi mwenzako kwa Mungu amejenga, na amejenga kwa msaada wa Mungu. Na Mungu hana upendeleo, unajua. Yaani aliyekusaidia, anayemsaidia mtumishi mmoja wa Mungu anaweza akakusaidia wewe. Na ndio maana myself, chochote ambacho naweza kufanya mtu anaweza kufanya. Na hasira sasa kwamba kwa nini kanipita? Kwa nini kanipita? Unaanza kumtungia ujumbe, unaanza kumpaka matope. Hiyo inaitwa ni kukufuru. Kukufuru. Na ndio maana utashangaa uwezi ukawa mchungaji unaponda ponda wachungaji afu wewe nguvu za Mungu zikatembea kwako. You will never. Utaona. Kwa nini? Ndani yako kuna bitterness. Ndani yako kuna uchungu. Fundisha neno. Yule akida alimwambia Yesu, Bwana mimi sitaki maneno mengi. Wewe sema neno tu. Neno tu.
Na mtumishi wangu atapona. Mimi sitaki mambo mengi, unajua. Kwangu mimi na watumishi, nikimwambia ufanye hivyo anafanya. We Baba, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Nakuombea majira haya, mahusiano yako na Roho Mtakatifu yatakuwa imara. Mahusiano yako na Roho wa Mungu yatakuwa imara. Mungu ayajenge mahusiano yako na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, inua sauti yako, mshukuru Bwana. Libariki jina lake. Baba, tunakushukuru. Kama unamshukuru Mungu, libariki jina la Bwana. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nakuadhimisha. Yeye ni Roho wa Mungu, Roho wa Kristo. Asema mtu akiwa hana Roho wa Kristo, huyo sio wake. Baba, asante kwa Roho wa Kristo ndani yangu. Na huyo Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yangu, nami nitakuishwa, nami nitajengwa tena katika jina la Yesu. Inua sauti yako pale ulipo na anza kumshukuru Bwana, anza kumtukuza Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Lift up your voice, give him the praise. Rikatapakataya, rapatakata, rapakatakata, shakatakato, rapakate, shatigabahanda, ripokotozia, ragadagabaradiha. Baba asante, tunalibariki jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Roho Mungu akujae kwa upya. Roho Mungu atembee nawe kwa upya. Ninakuombea baraka za Bwana asubuhi na mchana, jioni na usiku. Wema wa Bwana kutangulia kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Kuja sadaka jioni leo, jasandaa sadaka yako pale ulipo, na kama uko online na unaweza kutoa sadaka kwa njia ya mtandao pia na kwa njia ya cash. Inua sadaka yako, mshukuru Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuadhimisha. Asante kwa sadaka hizi, asante kwa mbegu hizi, tunazitoa kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa shukurani, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mungu akubarikie na Mungu akutunze. Majira yako ni majira yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa pamoja, Jehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kwa kama ya kurungu, naye uniendesha mahali pangu palipoinuka. 2025, neema ya kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu